Yeah. Kataa kabisa.
Haukubaliani na hiyo kitu?
Ah, sio kweli. Si ndo unatupa ugali.
Unahisi kwa nini wanawachukulia hivyo nyewe?
Wanaochukulia hivyo, mi kwa mimi ninavyohisi, zamani yani ndo mziki ulivyo unachukulia hivyo, kwa sababu mziki wa singeli yani umeanzishwa yani japokuwa ndio kuna mtu ambaye ameuanzisha, lakini walivyokuwa wanauchukulia jinsi kipindi hicho unapigwa kwenye vigodoro, yani ukishapigwa pale vibe watu wanakatana mapanga, zile funga mtaa ya wauni wanakuja pale na panga.
Kipindi hiko.
Kwa ndo hivyo watu wakawa wanauchukulia hivyo, lakini sasa hivi mziki upo juu, mziki wa singeli. Kila mtu anatamani, anaupenda na unasikilizwa. Nani hata mtu mzima akikaa akisikiliza sasa hivi anasema kweli
Muziki wenyewe huo.
mziki wenyewe una flavor yenyewe.
Bwana, hapo nilikuwa nataka niwaaminishe watazamaji wangu kwamba sasa hivi muziki wa Singeli ndio muziki ambao tunatakiwa ku run up katika dunia na sio muziki ambao tunatakiwa kuuponda. Na ukiangalia hata wasanii pia wanafanya poa sana. Na big time sana kwa wasanii ambao wameamua kufanya muziki wa Singeli. Wewe kama msanii wa Singeli, unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa mkifanye nyinyi au wadau wanaosupport muziki wa Singeli wafanye ili kuzidi kukuza muziki wa Singeli?
Cha kwanza uandishi mzuri, nyimbo zenye ujumbe. Ya, hicho yani ndio cha kwanza sisi kudili nacho, ambayo yani akikata mtu mzima akisikiliza yeye. Na mimi hata mimi ukifuatilia ngoma zangu, yani najitahidi sana kuumiza kichwa, na ndio maana watu sasa hivi wananipa nafasi. Ya.
Kila kitu kinakuwa kimenyooka.
Kila kitu kimenyooka, namshukuru Mungu ya.
Ah, bwana noma sana. Nakuona DJ Manuel upo ready, upo ready hapo hivi. Muda si mrefu tunaenda kukinukisha hapa hivi. Sasa mwanangu, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Toka umeanza kufanya muziki wa Singeli, kitu gani ambacho unakienjoy? Yaani kuna moment ipi ambayo muda wote yani huwa unaenjoy ukiwa kama msanii wa muziki wa Singeli?
Cha kwanza respect, heshima yani. Ukipita mtaani jinsi watu wanavyokukubali vile, yani mwenyewe najisikia amani, yani najisikia furaha sana, kwa sababu mwanzo nilikuwa sijapata heshima kama ile.
Amani.
Yani ukipita, naenda wapi bwana? Na kuna lakini sasa hivi respect watu kila ukipita unasikia ngoma zako kwenye bajaji, kwenye magari, mwenyewe lazima ujisikie furaha.
Bize.
Ya, hicho kwanza kitu ambacho cha kwanza yani mwenyewe nakifurahia kwenye nafsi yangu na watu jinsi wanavyonikubali.
Kuna mshikaji mmoja nilipiga naye story akaniambia kwamba KD kuna mshikaji ashawahi kumcheki. Alafu wafanye ngoma, yani ni brother, lakini brother kama amezingua.
Au bwana, kusema za kweli hao wapo, sema ndio hivyo, hatuwezi kuwataja. Hao wapo.
Ilikuwa vipi hiyo moment kipindi unamcheki na ilikuwa katika hatua gani wewe kwenye fikra za mawazo yako ukasema kwamba hebu nimcheki fulani tufanye ngoma fulani?
Kipindi hicho nilikuwa bado bado hata jina lenyewe halijakuwa kivile. Kwa hiyo nikaamua nikimcheki mtu fulani hapa kwenda atanishika mkono, atanisupport. Lakini haikuwa hivyo.
Alikuwa nani huyo?
Mimi siwezi kumtaja hapa.
Tunatoa mafunzo kwa jamii. Unajua tuna support muziki sasa hivi. Next time hata pia lisijitokeze kwa wadogo zetu ambao wanakuja huku chini, au sio? Tunawatengenezea njia iliyo bora.
Yeah. Kusema kweli mimi siwezi kumtaja. Lakini sio mmoja, ni wapo wengi tu ambao yani unawacheki wanakuvimbia. Yeah.
Wanazingua.
Hao wanazingua. Yaani kwa sababu kile kitu ukishafanya vile, yani mtu unamkatisha tamaa na kwani mimi siwezi au inakuaje? Kwa hiyo yani inakuwa so fresh.
Ni msanii gani ambaye mshawahi kuzinguana kwenye age yenu?
Mimi sijawahi kuzinguana na mtu.
Kwenye show maybe au studio au alikudisi kama zile unajua?
Hamna, mimi kwa sababu mimi hata ukinidisi mimi naona poa tu. Mimi naona sawa kwa sababu si wote binadamu hatujakamilika. Kwa hiyo huenda mimi labda umeona na mapungufu lakini mimi nikajiona nipo sawa. Kaona da kweli mshikaji umezingua. Kwa hiyo mimi kata kwenye show labda tu wenyewe tukikutana wasanii mimi naishi nao vizuri wanangu.
Hauna noma kabisa.
Mimi sina noma.
Da, bwana big time sana mshikaji wangu. Sasa KD, unajua wewe ni msanii ambaye of course umenisurprise kinoma yani. Oya, ni msanii mmoja ambaye una kipaji poa sana yani.
Na hivi hizo ngoma huwa unaandika mwenyewe au sometimes kuna washikaji wanakuandikia na nini?
Aisee, mimi naumeza kichwa mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah.
Hakuna mtu anayekuandikia kabisa.
Hakuna kabisa.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja leo hapa hivi CWB Cawabe Media.
Yeah.
Leo ni tarehe 11 mwezi wa 6 2026. Naizungumza live kabisa hapa hivi. Wa mwanangu, talent ambayo upo nayo wewe ni talent kubwa sana, kali kinoma. Yaani ukiangalia uandishi wa mistari, sometimes nakuona kabisa unatoka kwenye singeli unakuja kwenye Bongo Flava, mshikaji wangu.
Yeah.
Kwa nini usiamue kuwa unapiga back to back, unapiga Bongo Flava, unapiga singeli, unaona muziki wako wewe ambao unaufanya? Of course, kwa sasa hivi tukiangalia msanii ambaye anafanya poa sana kwenye singeli pia kwenye Bongo Flava, namzungumzia D-Voice.
Yeah.
Oya mshikaji wangu, we unapita mle mle, yani kama vile akitoa mguu wewe unakanyaga mshikaji wangu. Si unajua zile? Kwa hiyo wewe ni msanii ambaye mimi naweza nikasema nakufananisha na D-Voice kuanzia uimbaji, melodies zako, namna fulani hivi, yani unapita mle hivi.
Yeah.
Sasa mshikaji wangu, ukipata time kutulia, hebu lifikiria hilo swala. Piga pia kwenye Bongo Flava, kuna namna unaingia vizuri, yani kuna nyimbo ukitoa magoma yako ya mapenzi haya, unaelewa mapenzi yanavyoenda mjini mshikaji wangu.
Yeah. Yeah, ndio.
Noma sana yani. Sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja. Toka umeanza kufanya muziki ni kitu gani ambacho kwako wewe yani ni kama kumbukumbu kimebaki kwa muda mrefu, yani hakitaweza kufutika, yani kama throwback yako ambayo upo nayo wewe kwenye maisha yako kwenye muziki?
Kwenye muziki toka nimeanza kuanza muziki bwana, sikufichi mimi nilishakatishwa sana tamaa. Na kweli mpaka ile tamaa nilikuwa kabisa naendelea kuikata. Sababu wao mwanangu wewe hujui. Yaani baadaye kwamba kuna watu ambao karibu unajua da mimi hawa ambao nikiwaambia shida zangu watanishika mkono na ile watanisupport. Lakini yani pia walinikataa. Walishanikataa watu kibao yani nilozoea yani wa pale yani mtaani nini. Nilishakata tamaa kabisa kwenye game yani.
Kuna rafiki yako pia naye ashakutamkia hivyo, mshikaji wako wa karibu kabisa mwana?
Wapo wanangu kabisa mshikaji wangu. Nilishakata tamaa. Lakini kilichonifanya mimi tena nirudi tena kwenye game baada ya hii ngoma yangu, kuna siku bwana kulikuwa kuna show. Maana si muziki yetu tunachanganya, kuna show studio ya kulikuwa kuna show, ile show mimi tu nikasema ngoja tu niende. Ya nikamkamata DJ wangu huyu bwana.
Kaingia.
Ya tukaingia pale. Na hiyo nyimbo nilikuwa sijawahi kuifanyia mazoezi sehemu yoyote yani. Ya hiyo hapo hiyo Msela Kiselenge hiyo. Nikaichapa pale. Na kulikuwa na my brother alikuwa media hizi. Wakairusha mtandaoni pale. Mimi nipo sielewi, sina hili wala lile. Naona ngoma yako ina trend bwana.
Ngoma imeenda mjini.
Hey, ya kuingia kwenye kweli kuingia naona ngoma inakimbiza. Ah, nikasema da kweli bwana. Usimkatie, yani usijikatie tamaa, ambapo yani unapumua usijikatie tamaa, tamaa ni mwiko sana.
Usikate tamaa.
Kwa ndo hivyo yani sasa hivi ndo nimerudi tena kwenye game.
Na umerudi na umerudi.
Na naomba watu wote walikuwa wananikataa sasa hivi
Familia tena wanaanza ku
familia tena sema ndo hivyo, binadamu tumeomba kusahau, tuna flash.
Kweli kabisa mshikaji wangu.
Yeah.
Bwana, kama unanitazama live kutoka hapa CWB Cawabe Media, YouTube huko Facebook au TikTok, tupo na KD Brand mwenyewe na amezungumza mambo mengi na tumeenjoy. Sasa session yaliishi hivi, tunaenda break kidogo alafu then tunarudi kwa msanii mwingine ambaye atajump in. Sasa KD, mimi nataka uniambie neno moja la mwisho. Wewe upo kwa Badloso sasa hivi International Gang, si ndio mshikaji wangu?
Support. Yeah, mi support. Bado sio rasmi. Yeah, ila na support nini? Ani support.
Unatamani uki baadaye, yani kwa muda fulani unapotoka, ukitoka hapo hivi ulipo, uende kwenye record label gani? Kwamba mimi niende sehemu fulani, natamani nifike sehemu fulani.
Kwanza hakuna mtu ambaye atamani kufika sehemu ambayo hajui, ila lakini lazima uanze chini ndio ufike.
Chini.
Mimi natamani sana kwenda yani level ambayo yani siwezi kuongea sana, ila Mungu mwenyewe ndo anajua.
Wapi unaona panakufaa?
Ananifaa. Kokote mimi aliponipangia Mwenyezi Mungu niende fresh. Siwezi nikasema hapa pananifaa afu kumbe sijapangiwa hapa. Kwa mimi popote nitakapoenda mimi sawa.
Kwa sawa tu.
Yeah.
Bwana, mimi hapa hivi Brother Mento panaponifani hapa hivi Thursday vibe ndani ya CWB Cawabe Media. Bwana, tunaenda break fupi alafu then tunarejea, au sio washikaji zangu?